Vyombo vya habari vya magharibi vinasema Urusi imeshambulia Ukraine kwa kombora la kuvuka mabara. Nimetembelea tovuti mbalimbali za vyombo vya habari vya kimagharibi ikiwemo NBC News, lakini pia sio NBC News tu pekee, ziko pia na tovuti nyingine nyingi ambazo zimeandika taarifa hii ikiwemo thehindu.com. Zinasema kwamba Urusi imeshambulia Ukraine kwa kombora la kuvuka mabara. Baada ya Ukraine kuishambulia Urusi kwa makombora ya Marekani na Uingereza, Urusi kwa mara ya kwanza imetumia kombora la kuvuka mabara kuishambulia Ukraine. Urusi imefyatua kombora la kuvuka mabara Alhamisi asubuhi kutokea mkoa wake wa kusini wa Astrakhan kuishambulia Ukraine. Hiyo ikiwa ni mara ya kwanza kwa nchi hiyo kutumia silaha zenye nguvu kubwa namna hiyo tangu ilipoanzisha vita hivyo. Jeshi la anga la Ukraine ambalo limetoa ripoti hiyo limesema kwamba shambulio hilo la Urusi limeilenga miundombinu kadhaa muhimu katika mji wa Dnipro. Shambulio hilo la Urusi linashuhudiwa ikiwa ni baada ya Ukraine nayo siku ya Jumanne kwa mara ya kwanza kutumia makombora yaliyotoka Marekani na Uingereza kuishambulia Urusi, hatua ambayo Urusi ilishatoa tahadhari miezi kadhaa nyuma kuionya Ukraine kwamba itazidisha makali kwenye vita hivyo. Haijakuwa wazi kutoka Ukraine juu ya uharibifu uliofanywa na shambulio hilo la leo la Urusi la makombora la masafa marefu. Lakini pia Urusi kupitia msemaji wake wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova imesema iko tayari kutafakari juhudi zozote za kweli za kuleta amani katika mgogoro huo na ambazo zitazingatia maslahi yake na hali halisi ya vita hivyo, lakini sio juhudi zenye mirengo ya kisasa. Marekani Jumatano, kumbuka, ilitangaza kwamba inataka kuipelekea Ukraine mabomu ya kutega ardhini ili kuisaidia nchi hiyo kuvirudisha nyuma vikosi vya Urusi. Hatua hiyo imekosolewa na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch kutokana na athari zinazoweza kusababishwa na mabomu hayo kwa raia. Rais Volodymyr Zelensky amefurahishwa na uamuzi huo wa Marekani, akisema mabomu hayo ni muhimu sana katika kuyazuia mashambulizi ya Urusi. Sasa nikwambie, kufuatia hali inayoendelea hivi sasa kwenye vita hivyo, Hungaria imesema itaweka mfumo wa ulinzi wa anga katika eneo lake la kaskazini mashariki kutokana na kitisho cha kutanuka kwa vita hivyo kuongezeka kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jumatano, waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Christopher Szalai alisema bado wanaamini amani inaweza kupatikana hivi karibuni kupitia mchakato wa kidiplomasia na sio wa kijeshi, lakini pia akasisitiza ni bora zaidi kujiandaa kwa lolote linaloweza kutokea. Hii imeripotiwa na vyombo vya habari na nimejaribu kufuatilia kupitia vyanzo mbalimbali vya Kirusi, sijaona wakithibitisha juu ya mashambulizi hayo. Sasa nikutoe huko kwenye mambo ya Urusi, nikwambie Hamas inasema Israeli inalenga kufuta uwepo wote wa Wapalestina. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imesema kuwa lengo pekee la utawala wa Kizayuni wa Israeli ni kufuta Wapalestina kikamilifu kutoka kwenye ardhi za Palestina. Khalil al-Hayya, afisa wa ngazi ya juu wa Hamas, amesema hayo Jumatano kupitia televisheni ya Al-Aqsa ya Palestina. Amesema utawala vamizi wa Israeli unalenga kila kitu, unashambulia hospitali, wanawake, watoto na wazee na maeneo mengine ya raia, na kuongeza kuwa utawala huo unalenga kuwatimua wakazi wote wa Gaza na kuondoa watu wa Palestina ili kutimiza ndoto zake za kuunda utawala wa Kiyahudi na Kizayuni kote Palestina. Matamshi hayo yametolewa wakati vita vya mauaji halaiki vya utawala wa Israeli dhidi ya Gaza vilivyoanza Oktoba 2023 vimepelekea kupoteza maisha wa Palestina 44,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Ameishutumu Marekani kwa kupinga maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ambayo yanalenga kuleta uwezekano wa kusitishwa vita hivyo, akisema hilo linaonyesha ushirikiano na Washington katika mauaji ya kimbari dhidi ya Gaza. Vilevile, kiongozi wa Hezbollah amesema harakati hiyo ya mukawama ya Lebanon iko tayari kupigana vita vya muda mrefu dhidi ya utawala wa Israeli na kwamba jibu lao kwa mashambulizi ya hivi karibuni ya anga dhidi ya Beirut litakuwa kulenga katikati mwa Tel Aviv. Sheikh Naim Qassem amesema hayo kwenye hotuba yake ya television siku ya Jumatano, akizungumzia mashambulizi ya kikatili ya Israeli katika wilaya tatu za katikati mwa Beirut katika siku za hivi karibuni, mojawapo ikiwa ni shahidi mkuu wa vyombo vya habari wa Hezbollah Mohamed Afif na wanachama wanne wa timu yake. Sheikh Qassem amesema kuwa utawala huo ulimuua shahidi Afif alipokuwa kwenye eneo la kiraia, vyombo vya habari na kisiasa ambalo linapaswa kulindwa katika kesi kama hizo. Israeli ilishambulia kuua na kulenga kitovu cha mji mkuu Beirut, kwa hivyo lazima watarajie kuwa jibu litakuwa katikati ya Tel Aviv. Hatuwezi kuondoka katika mji mkuu chini ya mapigo ya adui Israeli isipokuwa kwa kumlazimisha alipe gharama. Sheikh Qassem amerejelea uwezo wa Hezbollah katika kushughulikia mizozo, akisema kwamba baada ya mauaji ya Said Hassan Nasrallah, Imelichukua kundi hilo siku 10 tu kupona. Shukrani kwa Baba Kivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.